Mtazamaji wa Wemu Online TV, kwa mara nyingine nimekutana na mkurugenzi wa Chiba Kismart na ndio Chiba mwenyewe kama unavyomuona hapa. Amerejea kutoka Dodoma. Wasanii wa Bongo Movie walikuwa kule. Mkurugenzi, naona mmerejea, mambo yenu safi, unakunywa na maji yako hapo kwa raha zako. Mimi naomba zawadi kutoka Dodoma huko Bongo Movie.
Kwanza nimshukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan, mama yangu kipenzi, ambaye anayethamini tasnia ya walemavu Tanzania, lakini pia ambaye anaipenda sanaa ya michezo Tanzania. Tunaona leo ametoa hamasa kubwa sana, goli moja milioni 20, lakini Simba pia, lakini pia mimi nikiwa mshabiki wa Simba Sport Club ambaye ni sifichi, lakini pia niseme kwamba mama yangu Samia Suluhu yuko vizuri, tunampenda sisi, tunaishi kwenye michezo. Mimi ukiona na ukiona nimekunywa maji yangu wewe, au Pepsi au Coca au Kaivanti au si Supaleta, au ukiona nimekunywa Castle kwa sababu ya michezo, ukiona nimevaa vizuri kwa sababu ya michezo, kwa sababu wewe nikwambia kitu, Simba Sport Club huitakiwi kuifananisha na timu yoyote duniani.
Na kiatu sikishapewa shampa.
Simba Sport Club ni timu ya mabingwa, hawashindwi. Wakuachia wamekusamehe. Na Yanga hawana uwezo. Mimi niweke jezi ya Yanga.
Mimi mwenyewe kushabikiaga Yanga, labda nife sijui,
Ni
labda nife,
nawe kushabikia Yanga?
labda nife niwe nimekufa ndo nishabikiaga Yanga, ila nikiwa bado hai, yani
Usinitanie. Pamoja na kwamba Simba hamjaenda kokote, si hamjapata hata sijui kitu
hatujaenda kokote.
Sisi Simba hata iende ndio kapu.
gani.
Tufunge goli 850. Alafu tutoke mashabiki tumezimia, tutashabikia Simba kwa sababu tumekula kiapo. Mimi na Ahmed Bilali, mimi damu yangu ni Simba, sio Yanga. Mimi kwanza tambuka majani siri.
Eh?
Maharage ya njano siri.
Kwa sababu gani?
T-shirt ya njano navaa ni kampeni tu, tena dakika 90. Kwamba nimebaki dakika moja nipande stejini na navaa t-shirt ya njano na nikishuka navua. Chiba Kismart njoo stejini. Sivai jezi ya Yanga miaka 200. Mimi nimekuwa kiapo, mimi mshabiki wa Simba Sport Club na nitakufa nayo. Na ukisikia nimekufa, kuna mambo haya, mambo matatu. Kama sio mapenzi Simba Sport, kama sio Simba Sport basi pesa imeniua.
Pesa inakuwaje tena ndugu yangu?
Pesa, ukikosa pesa mawazo, kwa sababu nataka mimi ni enjoy, nile ninywe. Pia watoto wazuri wamiliki wa mademu zangu, siti mashemeji. Cha kwanza. Cha pili, mpira. Mimi mpira wangu siangalii Ulaya, naangalia Simba. Niko tayari kuchangia Simba hata kama 200,000 3 na tano. Na niko tayari baada ya Medi Ali, baada ya kuwa msemaji wa Medi Ali, mimi ndio nakuwa msemaji wa Simba. Nadhani watu wanajua. Baada ya huyu kuondoka, mimi ni msemaji wa tawi la Kigogo Luanga hapa.
Eh? Eh?
Tawi hili mimi ndo msemaji na mimi nasumbua. Baada ya Medi Ali kustaafu, mimi ndo naingia kuwa msemaji wa Simba Sport Club Tanzania, ambaye na maneno kuntu, ambaye hata niko hapa nakwambia utakuja kunioji, nakwambia ongea ongea mabodyguard wangu, sio mimi.
Tuko hapa ukiwa msemaji. Kwa mtazamaji, huyu ndio Chiba Kismart mwenyewe namna hiyo.
Lakini pia niseme kama serikali ikaitambue kama thamani ya taasisi ya walemavu Tanzania. Watu wenye ulemavu wathaminiwa na wajaliwi kutokana na vipaji vyao ambavyo walivyo navyo. Tunaona leo kuna ndoto kapu za watu wenye ulemavu, watu wakipeleka proposal zao hawathaminiwi kwa sababu ni mlemavu. Mtu anahukumiwa jinsi alivyo. Maisha ni ya mpito tu, haya tunapita, lakini tuthamini vipaji vya walemavu. Lakini haijalishi kama wewe ni Yanga, Simba, support, haijalishi wewe mkurugenzi wa Simba, Yanga au Azam. Kimichezo niseme maisha, kwamba mimi na wewe tunaishi kwenye michezo. Michezo ndio sehemu ya maisha yetu, kwamba hata pressure za moyo, kisukari. Lakini pia mimi napenda sana michezo, kwamba tuandae michezo mbalimbali, ushabiki wa Simba na Yanga, lakini pia tuandae mabao, draft, ili kusapoti. Kwanza tuanzie mitaa, kata, serikali ya mtaa, tuje kata, tuje wilaya, tuje mkoa, ili kuweza kuwabusha hata hawa wakata kuja kwenye kwa njia ya kuendesha maisha yao. Leo tunashukuru, mimi namshukuru kwamba nimshukuru Musa Banzi bosi wangu, nimshukuru mtu kama mtu Tino Muya, nishukuru kwamba mkurugenzi wangu wa bodi ya filamu Dr. Kilonzo, nimshukuru bosi wangu Mapana, nimshukuru kwamba Dr. Dolini kwa kuthamini michezo ya watu walemavu na kunijali. Leo naingia sehemu nyeti na ambayo kila miaka ukiona nafasi mbele, lakini mshukuru bosi wangu Joti ambaye amenipa nafasi kubwa sana. Kama ukiangalia Joti TV Maokoto, ukiangalia kosa kusaidia, kwa sababu ameambia kwamba hata hao wana uwezo.
Wa kuweza kufanya vizuri na kwa maisha tegemezi. Sisi pia tuna wake, tuna watoto, tunawasomesha, na huyu mtoto mmemsomesha kesho ndio waziri na ndio mkurugenzi wa michezo. Mimi babake ni mlemavu, babake ni mlemavu, lakini kesho babake huyu ndio ni mlemavu, lakini kesho anakuwa mtoto wangu anakuwa ni mkurugenzi wa michezo kama Ali Bilali, au anakuwa ni msemaji, anakuwa labda ni rais wa michezo. Kwa hiyo kujua kwamba hata watu walemavu wanaweza kuthaminiwa kupitia tasnia. Haijalishi mlemavu anatambaa, anatembea, ana baiskeli, kwamba tuthamini michezo. Michezo ndio sehemu ya maisha. Watu wenye ulemavu wasikilize kero zao za michezo. Changamoto ni nini? Wana kero nyingi sana ambao wanakutana nayo katika michezo, hasa udhamini, mikataba. Wakati mwingine pia wanashindwa kupewa kipaumbele kutokana na nini? Jinsi tulivyo, kwamba huyu hawezi. Basi waite wadau wa michezo na watu wenye ulemavu, kae nao chini. Unajua maisha, kila mtu ana malengo yake. Mwingine ni msomi mlemavu,